Wanawake wanaojifungua watoto njiti katika hospitali ya rufaa ya Mtakatifu Francis Ifakara wilaya ya Kilombero mkoani Morogoro wameiomba serikali na wadau wa maendeleo kuwasaidia malezi ya watoto hao kwa kuwa wana mahitaji makubwa na wao hawana uwezo wa kuwahudumia. Alfani Lihundi anaripoti kutoka Kilombero mkoani Morogoro.
Wakiwa kwenye wadi ya wazazi, wanawake hao wakiwemo kutoka maeneo ya pembezoni mwa wilaya za Kilombero, Ulanga, Malinyi na halmashauri ya Mlimba, wanaeleza adha inayowakabili baada ya kujifungua.
Kumlea mtoto njiti ni changamoto kubwa, tunahitaji msaada, mtusaidie kulingana na malezi yake ni magumu. Kwanza afya yake sio nzuri.
Na tunashukuru kwa hicho walichokitoa kwa angalau kwa kidogo. Pia tunaiomba serikali ili iweze kutuona zaidi ya hapo.
Afisa uhusiano hospitali ya rufaa ya Mtakatifu Francis Ifakara Jacqueline Raphael anaeleza changamoto ya uzazi wa watoto njiti inavyokabili wahudumu wa afya katika hospitali hiyo pamoja na sababu za kuongezeka kwa watoto njiti kwenye eneo hilo.
Sisi kama hospitali tumekuwa tukipata changamoto kubwa sana pale ambapo tunapokea watoto au mabinti ambao wamepata ujauzito chini ya umri ama tunasema ndoa za utotoni. Kwa hiyo wakati mwingine wanapata changamoto, wanakutana na majanga mbalimbali, wakati mwingine wanapata watoto njiti, lakini pia mwanaume ambaye anakuwa amempatia ule ujauzito anakuwa amemwacha.
Wakizungumza na wanawake waliolazwa kwenye hospitali hiyo, wanawake kutoka kikundi cha wanawake viwanja 60 Ifakara wanaeleza kilichowagusa hadi kuamua kuwatembelea wazazi hao.
Tunaamini katika miongoni mwa hawa mama ambao wamejifungua, kuna ambao wamejifungua lakini mazingira magumu. Unakuta kuna mwingine amejifungua hata uwezo wa kununua ile sabuni ya kufulia nguo za mtoto anashindwa. Kwa mchanganyiko, kuna wenye uwezo, kuna wengine wamepewa mimba, wametelekezwa, hawana uwezo huo. Kwa kidogo ambacho tuko nacho kwa kuanzia, tukasema kinaweza kikatoa katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Jaji.